Taadhima, naomba nichukue nafasi hii kwa kuanza kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kumshukuru kwa kukuamini kwa kazi kubwa nyingi ambazo ulizifanya katika awamu zote, lakini pia kwa kuendelewa kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuanzia shina hadi taifa. Leo hii umesimama hapa ukiwa mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nimwombee kura, na muombea kura mbunge wetu wa jimbo la Chalinze. Kura kwa nani? Kura za ubunge kwa nani? Haijatosha, wale jamaa wawili hawajasikia. Kura za ubunge wa jimbo la Chalinze kwa nani? Watakaompa kura Mama Samia, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kura kwa Mheshimiwa Ridhiwani, mikono juu, mikono juu. Kura kwa wabunge wa CCM, mikono juu. Asanteni sana. Naomba nimkabidhi ilani ambayo ndiyo dira ya safari yake ya kutangaza CCM na jimbo la Chalinze na Tanzania kwa ujumla. Mmeona hapo eh? Mheshimiwa amekabidhiwa ilani mbili. Ilani moja ya Tanzania nzima, ilani ya pili ni ya mkoa wa Pwani. Nataka niseme neno moja kumpongeza mwenyekiti wetu wa taifa Chama cha Mapinduzi. 2020 nilibahatika kwa upande wa wabunge kuwa miongoni mwa wajumbe wa kuandaa ilani. Ilitoka ilani kitabu kimoja kikubwa kiasi chake, sio sana, lakini safari hii mwenyekiti wetu ameturahisishia, ametengeneza ilani kubwa na hii ndogo, lakini ina uhondo wote wa mkoa wa Pwani. Mambo yote yako humu ndani kwa ajili ya mkoa wetu, na msimamizi wetu kwa Chalinze ndio huyu bwana hapa, mheshimiwa wetu Ridhiwani Jakaya Mrisho, mjukuu wa Kikwete. Naomba nimkabidhi maiki ili aendelee kutuambia alifanya nini na atafanya nini. CCM oye! Labda mpige CCM oye mpaka nakaa kwenye kiti. Ridhiwani oye!
CCM oye! Chalinze oye! CCM safi! Ndugu zangu wa Chalinze, mambo vipi? CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Bagamoyo, natambua uwepo wa viongozi wote na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya yetu, lakini pia kupitia wao nitambue pia uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa wa mkoa. Ndugu zangu Wanachalinze, nitakuwa sijasema vya kutosha kama sitotambua uwepo wa mama yangu kipenzi, Mama Salma. Ninakushukuru sana mama yangu, upendo wako kwa maneno ulioeleza dakika mbili tatu hapa haitoshi, na mimi kama nitaamua kuelezea Tunaweza kujikuta baraza hili lote leo linatumika kukusifia wewe kwa malezi, kwa mapenzi, lakini kwa jinsi ambavyo umekuwa mfano wa kipekee katika maisha yetu sisi wanao. Tunakushukuru sana. Lakini nataka nitumie nafasi hii pia, ndugu zangu, kutambua uwepo wa dada yetu Subira Mgalu, mbunge mteule anayesubiri kupigwa kura. Tuungane naye katika Bunge la Jamhuri ya Muungano baada ya kura za tarehe 29 Oktoba. Natambua uwepo wako dadangu na kutakia kila laheri katika safari iliyo mbele yako. Na mimi ninaamini kwa kawaida ya Bagamoyo hakuna kigugumizi, mambo yatakuwa mazuri tu. Natambua uwepo wa viongozi wote, lakini kwa kipekee kabisa marafiki zangu ambao wametoka maeneo mbalimbali kuja kuungana na sisi Wanachalinze katika siku ya leo. Wengine naona hapa mbele, lakini kwa kweli na wengine wawepo katika majukwaa na maeneo mbalimbali ya uwanja huu. Ninatambua uwepo wenu na ninawashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuja kujumuika nasi Wanachalinze katika siku hii nzuri, siku adhimu, siku ya kipekee, siku ya uzinduzi wa kampeni za kukiombea heri chama chetu, Chama cha Mapinduzi, katika kutafuta uongozi wa nchi yetu katika miaka mingine mitano inayokuja katika kusaka maendeleo ya pamoja. Natambua uwepo wa kila mmoja tunaopanga kuyafanya katika miaka mingine mitano inayokuja. Mimi binafsi sina shaka tuliyokwisha yafanya ndani ya Chalinze yanatosha kabisa kueleza kwenu nyinyi wananchi ni kwa nini tunapaswa kupewa miaka mingine mitano ili tuongoze shughuli za maendeleo. Nataka niwakumbushe ndugu zangu, tulipokuja kunadi ilani yetu mwaka 2020, yako mambo ya msingi ambayo tulijinadi nayo na tulisema kwamba mtakapotupa nafasi ridhaa ya kuongoza shughuli za maendeleo yetu, haya ndiyo yatakuwa sehemu ya vipaumbele vyetu. Na leo hii ninaposimama mbele yenu ndugu zangu, nataka kutumia nafasi hii kuwakumbusha tena, tuliwaahidi kwamba tutakwenda kuimarisha makusanyo ili kujenga uchumi wa ndani wezeshi utakaoifanya Chalinze jitegemee katika kusukuma maendeleo yake yenyewe. Lakini pamoja nayo tuliwaahidi tutakwenda kuhakikisha kuwa wananchi wanawezeshwa kiuchumi. Tuliwaahidi tutakwenda kuondoa kero ya maji katika Chalinze yetu. Tuliwaahidi tunakwenda kuunganisha vijiji vyetu vyote na makao makuu ya kata zake. Tuliwaahidi tunakwenda kuimarisha afya ya msingi kwa kupunguza changamoto za vifo kwa kina mama na watoto, lakini pia umbali mrefu wanaotembea Wanachalinze kwenda kufuata huduma ya afya. Tuliwaahidi tunakwenda kujenga na kuimarisha msingi wa mapambano dhidi ya adui wa ujinga miongoni mwa watu wetu, hususa ni makundi ya vijana wetu, hasa watoto. Tuliwaahidi tunakwenda kutengeneza mazingira mazuri ya kuwezesha Wanachalinze waweze kupata huduma nzuri zinazofanana na Chalinze tunayoitaka, sio Chalinze ambayo waliishi wazee wetu, waliishi mababu zetu, lakini pia waliishi wale waliotangulia kabla ya vizazi vya generation iliyopita. Ndugu wananchi, kabla sijaanza kueleza majibu ya nini Chalinze tumefanya katika kipindi cha miaka mitano, nataka kutumia nafasi hii kwa kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kipekee, rais wa mfano, rais mwenye upendo, lakini rais anayetupenda Wanachalinze. Chalinze oye! CCM oye! Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama katika salamu zangu za shukurani sitotumia nafasi hii kuwashukuru sana Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama cha mkono wake, chama kiongozi ambacho kwa kweli chini ya mwenyekiti wangu Comrade Mlao tumefanya mambo mengi makubwa mazuri yanayovutia na yanayotufanya leo hii, ndugu mwenyekiti, utumike sehemu yoyote kusema lolote ukiwa huna wasiwasi kwamba chama chako kimetekeleza na mazuri yameonekana. Nataka kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wenzangu ndani ya halmashauri yetu tukiongozwa na Comrade Mwenyikondo, mwenyekiti wetu Wa halmashauri ya Chalinze anayemaliza muda wake. Comrade Mwinyikondo na madiwani wenzetu wote tumefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mambo yote tuliyoyaambia wanachalinze tunayafanyia kazi na majibu yanaonekana. Maana kwenye siasa wakati mwingine yako maneno mengi, vitendo vichache. Sisi Chalinze tulishasema vitendo vitakuwa vingi na maneno yatakuwa machache. Lakini kwa kipekee kabisa, kila safari ina mnyamwezi wake. Nataka kutumia nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Chalinze ndugu Ramadhan Posi kwa kazi nzuri na kubwa ambayo ameifanya yeye akishirikiana na wenzake ndani ya halmashauri. Yale yote ambayo tunayaona yametokea Chalinze, sisi na madiwani wenzangu, kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuelekeza jinsi ambavyo ilani inataka, lakini yeye na wenzake ndani ya halmashauri ilikuwa ni kutekeleza jinsi ambavyo madiwani watumishi wetu tulivyowatuma waende wakafanya kazi ndani ya halmashauri yetu. Ninamshukuru yeye kwa sababu ziko nyakati tuliwaudhi, lakini nataka waamini hatukuwaudhi kwa bahati mbaya. Yeye ndiyo mnyamwezi wetu na yeye ndiyo kubeba mzigo mzito na amefanya kazi hiyo kwa ufundi mkubwa. Ninamshukuru sana mbele yenu wanachalinze. Ndugu zangu wanachalinze, katika nukta hii naomba mniruhusu nieleze kwa uchache mafanikio makubwa yaliyopatikana ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze, mafanikio ambayo kwa namna moja nyingine yameenda kujibu maswali ya ahadi zetu tulizozitoa mwaka 2020. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndugu wananchi wenzangu, katika moja ya malengo makubwa niliyoeleza mwanzo ambayo ilikuwa imebebwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ilituelekeza kuhakikisha kwamba halmashauri zetu tunaziwezesha ili ziweze kupata kipato cha uhakika, ziweze kusukuma kwa pamoja gurudumu la maendeleo. Wakati tunachaguliwa ndani ya halmashauri ya Chalinze, tumekuta halmashauri ya Chalinze ikiwa inakusanya shilingi bilioni 9.5. Leo hii ninaposimama mbele yenu wana Chalinze, kama alivyoeleza dada yangu Hawa Mchafu, halmashauri ya Chalinze baada ya kuingia Rais Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na miongozo yake, tumeweza kutoka kusanyo la bilioni 9 mpaka leo tulipo tunakusanya bilioni 22.3. Ndani ya miaka minne ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kutuwezesha kukusanya pesa nyingi namna hii. Lakini unaweza kukusanya pesa alafu swali likabaki, fedha hizo zimetusaidia nini? Ujenzi wa vituo vya mabasi vinne katika kata zetu mbalimbali, na moja ya kata hiyo ambayo inakwenda kupatiwa kituo kikubwa cha basi ni kata ya Kiwangwa. Kiwangwa oye! Tunakwenda kujenga ujenzi wa hoteli ya kisasa nyota 4 na ambayo itakuwa ndani yake na ukumbi wa mikutano. Hii yote ikiwa ni kuwezesha halmashauri yetu iweze kupata kipato. Lakini tunakwenda kujenga, tunakwenda kununua greda moja kwa ajili ya uchongaji wa barabara zetu vijijini na vitongojini. Tunakwenda kuweka taa za barabarani, na katika kipindi cha miaka 5 ijayo tumetenga taa 500 ambazo tutakwenda kuweka taa za barabarani katika kata ya Mbwewe, Kimange, Kibindu na Mandela. Lakini katika upande wa elimu tunakwenda kujenga madarasa mapya 440 katika shule za msingi na awali. Tunakwenda kujenga nyumba za walimu 73 katika shule ya msingi. Tunakwenda kujenga vyoo 351 ambao vitatumika kwa ajili ya wanafunzi katika shule zitakazojengwa. Lakini tunakwenda kujenga shule mpya 12 za msingi katika maeneo ambayo yana changamoto hiyo. Na katika hili nataka niwakumbushe wenzangu wa Mkange, shule ya kwa Makuru na shule nyingine ya Mkange mjini inakuja. Kwenye upande wa shule za sekondari tunakwenda kujenga mabweni 10 ya wasichana katika shule zote za sekondari ambazo zipo katika halmashauri yetu. Tunakwenda kujenga mabweni 12 ya wavulana katika shule zote za sekondari ndani ya halmashauri yetu. Tunakwenda kujenga maktaba ili vijana wetu Sio tu waishie kusoma kwa kulemi, lakini pia waweze kwenda maktaba na kuresearch, kufanya ujuzi zaidi wa kimasomo. Tunakwenda kujenga mabwalo 9 katika shule mbalimbali za sekondari, lakini pia kumalizia mabwalo 4 katika shule za sekondari ikiwemo shule yetu ya Kikaro pale Miono.